Okay.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला होगा तुमने। अब ना है तो फिर ना सही दिलबर, इस दिल को ये समझा लिया हमने। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता।
Okay, Isme Tera Ghata, hii ni original version, yani ndo nyimbo yenyewe ile ambayo membo ile mdada inaitwa ni cover yake. Basi natupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 68 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sote The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice.
था ये नजर से
Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636.
मुझको
Basi unaweza kanitafuta kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew.
कोशिश न की,
Lakini pia huduma hii inapatikana kule YouTube.
तेरा
Unachotaka kufanya, tafuta jina la Mapi DJ, then baada ya hapo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine basi unakuwa wa kwanza kuletewa notification.
कुछ नहीं मेरा कुछ नहीं
Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 68 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.
सोचा नहीं था जिंदगी में यूं मिलोगे।
Basi Mr. Sapo alipoona kwamba moto umeshakubali ndani ya nyumba, aliamua kusepa. Na hii lengo ni kupoteza ushahidi asije kaonekana yeye anahusika katika hili. Basi Sevda anaendelea kuimba akiwa anaoga. Hakuweza kuona moshi kama umeshatanda ndani kwa sababu alikuwa amefumba macho. Lakini moshi ulishaanza kuenea ndani ya nyumba yote.
Böyle kamyonun arkasına bindim. Buradan böyle havadar havadar
Huku mwalimu wale anaelekezwa na Yuda Vadi tukio zima jinsi lilivyokuwa.
indi hocam.
Mimi nilipanda gari, baada ya hapo nikashuka mtaa wapo, nikakutana na mtu, nikakata mkono wa kushoto.
Böyle. Girdi sokağa. Ben hemen Sonra bir baktım hocam.
Maelezo mengi. Lakini alipofika hapa alijua ushahidi hauwezi kupatikana.
Cüzdanı dedim, cüzdanı düşürdü.
Sasa anajaribu kujua huyu mtu nampataje, maana kwa maelezo ya Yuda Vadi hawezi akampata.
Geldi. Hocam.
Alipoangalia aliona kuna CCTV kamera iko upande fulani hivi. Ilibidi aende mpaka katika ile duka.
Selamünaleyküm.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salamu mwalimu Ali.
Aleykümselam.
Bahati nzuri mtu hapa anamfahamu. Alimwambia tunaweza tukaangalia CCTV kamera zako, kuna jambo la muhimu.
Buyurun.
Basi bila shaka karibu. Ali anaheshimika sana katika hii mitaa. Basi dada yako huku ile anajifunga taulo, anajikausha kausha nywele nini, akakuta moshi, akaanza kukohoa. Nini kimetokea? Kohoa sana. Hana cha kufanya. Nakumbuka moshi hii ni carbon dioxide. According to walimu wetu wa biology wanatuambia carbon dioxide sio hewa nzuri sana kwa ajili ya afya ya binadamu.
Gelir gelir merak
Kwa hiyo Sevda bila hata kuungua anaweza kakata moto.
Hasan.
Vallahi Sinan bilmiyorum ki. Bence de Uygar Bey. Alıştım demiş.
Alimwambia kwamba inabidi ule chakula cha jioni pamoja na sisi kama Sinani alivyosema.
Vallahi bilmem ki.
Amesema mimi nitafanya hivyo, lakini Sevda atasemaje?
Demez.
Akamwambia hapana, usijali kuhusu Sevda.
Öyle ya. Biraz ihtiyacı var.
Sevda atakuelewa tu kidogo kidogo.
İyi.
Basi nitafurahi kama ikiwa hivyo.
Öyle diyorsanız seve seve.
Anajifanya mwema sana mbele ya familia, lakini jambo alilofanya huko. Basi Elia alianza kuangalia CCTV kamera. Kweli alimwona Yuda Vada amedandia lile gari.
Kamyon.
Ambaye mwalimu umeniona hapo eh. Akiangalia kwa mbali, yule mtu yule pale umeona ndosha wallet pale.
Adam cüzdanı
Ehe, huyo huyo.
getiriyorum bak.
Mimi naichukua hapo. Mwana mkimbizia eh.
Abi kim bu adam tanıyor?
Akamwambia kaka, hivi unamjua huyu mtu?
Bizim ne işi var?
Akamwambia huyu ni mwizi. Nedzim anaitwa.
Ni mwizi tu kibaka kibaka.
Nerede oturur bilir misin? Var mıdır yeri mekanı?
Anaishi wapi huyo? Na anwani yake hapa, subiri nikupe. Dada huku nakwambia moshi unazidi ndani ya nyumba. Anajaribu kujiziba, anataka atoke nje, lakini hali ni ngumu. Anajikuta anaishiwa nguvu.
Elektrik kontağından
Nje askari ameshafika baada ya kuona moshi.
Allah'tan evde kimse yokmuş.
Ambia inaonekana hakuna mtu ndani. Basi na muda huo mzee Cox alikuwa anafika. Sasa nini kimetokea lakini?
Allah'ım.
Jamani, nyumba yangu.
Ne oluyor ya?
Nini kinatokea?
Ya bir dakika.
Hebu subiri kwanza. Nyumba yangu inaungua jamani, nyumba yangu hiyo. Nyumba yetu. Tulieni basi, tulia tulia. Cox, hebu subiri. Tumeshapiga simu kwenye kwa zima moto.
Sinan dur Sinan.
Sinan, hebu tulia kwanza Sinan.
Köksal dur Köksal.
Basi wanazuiwa wasiweze kuingia ndani. Köksal.
Ya cana geleceğine mala gelsin.
Jamani, subirini kwanza, maisha ni muhimu zaidi. Nyumba tanunua nyingine.
Gelirler şimdi. Tamam sakin olun.
Hebu tulieni kwanza. Basi Sevda aliamua akafungue dirisha, lengo angalau apate hewa. Lakini vioo vimefungwa, hata nguvu ya kufungua hana. Ndipo anaposhuhudia binti yao yuko ndani, yani nyumba inaungua wao wakiwa ndani. Sevda! Sevda yuko ndani jamani, dada. Sevda yuko ndani. Yaani ameona alifanya kitu cha kipuuzi sana. Na unamuona kabisa anaishiwa nguvu yule mtu. Dada, Sevda. Yule mtu kama anadondoka hivi. Yugali akaona hapana. Kakako aliamua apite kinguvu. Huyo Yugal, yani kama si yeye vile ambaye alisababisha hili tukio. Huyo spidi sana, mbio sana. Yani aamini kile ambacho anakiona. Moja kwa moja mpaka ndani. Sevda! Sevda! Kuingia ndani na mwenyewe anakohoa kweli kweli. Sevda! Moto nakwambia umepamba nyumba ya mzee Köksal. Basi kwa kujibanabana hivyo hivyo anapita, lakini anajikuta kama vile anaishiwa nguvu hivi. Anakohoa kweli kweli. Sevda akaona ameshindwa kufungua dirisha, basi angalau ajitahidi atoke nje kama atafanikiwa. Sevda! Sevda! Tulieni basi jamani. Dada! Binti yangu Sevda, msaada jamani, msaidieni binti yangu. Lakini Yugali ameshazama ndani. Je, ataokoa maisha ya Sevda? Hebu tushuhudie kwanza, maana moto sio kitoto eh. Sevda! Sevda nguvu zinamwisha, hatimaye anadondoka chini na anapoteza fahamu. Yugali naye pia anakuja. Sevda hawezi kuitika kwa sababu tayari ameshakata moto. Hapo kama Israeli anaanza kuchukua chukua roho yake, ameanzia miguuni, anapanda mdogo mdogo. Binti yangu jamani, yuko ndani ya moto, msaada! Basi ile Yugali anaingia ndani huku akiwa anakohoa, anamwona Sevda huyo hapa. Aamini Sevda ameshakata moto tayari. Sevda, uko sawa kweli? Sevda, Sevda, nyanyuka basi, nyanyuka Sevda. Basi mwamba leo anajizolea maujiko eh. Anamuokoa Sevda, yani anazidi kuonekana mwema zaidi. Anatoka naye nje hivyo, yani yeye ndo shujaa wa mchezo huu mpaka saizi. Pointi zote kwa Uygar, ametengeneza mwenyewe mishe na anaisolve mwenyewe iko, lakini bahati nzuri ikawakosa Sevda. Mwamba akaona isee, mtoto mzuri leo yuko mikononi mwangu, na hii ni pointi ambayo nimetengeneza, lazima unikubali Sevda. Nimeokoa maisha yako, nimeingia kwenye moto kwa ajili yako, alafu nikatae kweli? Basi anatoka naye nje akiwa kama vile shujaa wa mchezo, yani kama ni pointi tatu basi amebeba zote.
Kama ni kubeti, basi tunasema bila golini, pesa mfukoni.
Yardım edin.
Jamani, msaada, tusaidieni. Nisaidieni jamani. Akamlaza chini. Naombeni maji, lete maji. Leteni maji. Sevda. Sevda binti yangu. Sevda binti yangu. Basi akamwagia mwagia maji. Anazidi kujikusanyia pointi ndogo ndogo zile.
Ay kızım ne olur gözünü aç. Ambulans arayın.
Iteni ambulance basi.
Kızım, kızım, kızım ne olur.
Dada Sevda.
Sevda kendine gel kızım.
Sevda amka basi Sevda. Sevda.
Abla kendine gel. Abla.
Dada. Tafadhali fungua macho yako binti yangu. Rudi kwenye ufahamu wako basi. Mara Sevda akakoa, kudhihirisha kwamba bado yu hai. Tabasamu kwa Uygar, lakini tabasamu kwa familia nzima. Anafungua macho hivi, anamwona Uygar yuko mbele ya macho yake. Ni mtu ambaye ameokoa maisha yake, la sivyo jina lake lingeongezeka mbele. Tungeanza na marehemu Sevda. Sevda. Sevda jamani, Sevda. Hata kama ndo ungelikuwa familia ya Sevda, usingemwamini Uygar kweli? Basi Ali moja kwa moja hadi kwa jamaa ambaye alikuwa ameokota wallet.
Buyur.
Mnataka nini jamani, wasaidie nini?
Gel bakalım Ali hocamın kapında bulduk seni.
Akaambia ndio huyu hapa Mwalimu Ali ambaye alikuwa amenipa ile wallet. Jamaa kaona msala, anakimbia, kavutwa nje. Unakimbia nini? Kapigwa loba namna hiyo.
Ben abi.
Hiyo inaitwa kibanio.
Bu senin mi?
Hii ni ya kwako, si ndio?
Benim abi.
Hapana, sio ya kwangu. Mimi niliokota tu mtaani hiyo. Ilikuwa imedondoka chini.
Onu sokakta yerde buldum.
Ha? Wewe umenipa kitu ambacho si cha kwako.
Ben sokak niye diyorsun?
Una akili kweli wewe? Lengo lako nini sasa?
İçindekiler nerede?
Niambie vitu ambavyo vilikuwa ndani mviko wapi? Hakuwa kitu chochote. Mwalimu atakuwa kaka yako huyo labda. Kulikuwa na passport.
Kimlikte ne yazıyordu?
Passport iko wapi? Na iliandikwaje?
Okumadım ki abi.
Ah, mimi sikusoma bwana.
Nerede o kimlik?
Passport iko wapi?
Bende değil.
Sipo nayo mimi tena. Iko wapi niambie?
Verdim ben.
Niliipeleka sehemu.
Kime?
Wapi? Kwa nani umepeleka? Niambie. Kwa nani?
Saffet.
Nilimpelekea Safet.
Ona verdim.
Nilimpa yeye Safet.
Kim bu Saffet? Nerede bu?
Huyo Safet ni nani na nitampataje?
Söyle.
Mwambie, mwambie.
Söyle.
Basi huku ambulance iliweza kufika.
Abla.
Jamani taratibu, jamani taratibu.
İyi olacaksın güzel kızım.
Utakuwa sawa binti yangu. Utakuwa sawa. Sevda mwanangu. Mimi niko sawa mama. Usijali.
Yavaş yavaş yavaş.
Taratibu jamani, taratibu taratibu. Uwe makini kidogo.
Ben öne geçiyorum.
Eria na Sinan nyingine kwenye gari. Sinan twende huko. Niambia wewe unatakiwa uwe mwangalifu sana. Angalia ili eneo. Sasa hapo haitaka kumchoma Sevda ndani. Basi aliyeweza kufika ile eneo ambayo anaishi Safet.
Kapı sende.
Aliambia Yuda Vadie, kama mtu akitoka nje naomba mkamate.
Olursa tamam hocam.
Sijali mwalimu, so anijua kazi yangu hiyo. Unaenda wapi? Hebu subiri wewe nani? Akaingia naye kuta kuna watu wanacheza cheza kamari pale. Ni eneo hatari kidogo.
Saffet hanginiz?
Safet ni nani hapa?
Kaybol.
Ameshaondoka, hayupo Safet.
Hayırdır birader? Yolunu mu şaşırdın?
Unataka nini kijana?
Saffet hanginiz?
Nasema Safet yuko wapi?
Çıktı. Sen adını duyar olur.
Safet hayupo hapa, ameshaondoka. Wewe sema jina lako, tutamwambia ni nani ambaye alikuwa anamtafuta.
Hanginiz dedim.
Ni nani kati yenu?
Sen kimsin lan bize posta koyuyorsun?
Unaongelea kuhusu nini lakini?
Dogo alikuwa anajaribu moto akapewa namna hiyo. Akidhihirisha kwamba yeye si mtu wa mchezo mchezo. Ikatolea bastola. Nini jamani, kuna nini kwani? Mbona kelele?
Abi.
Kaka, shida nini? Wewe ndo Safet, si ndio eh?
Belki Saffet'imdir.
Naweza nikawa Safet ama nisiwe Safet.
Ben sonra
Nategemea nini ambacho nataka.
Bir kimlik arıyorum.
Alisema nataka passport. Alimtolea hela akamwambia nataka passport.
gel benimle. Doğru sor.
Njoo nifuate huko. Hiyo ndo mada ambayo utakayozungumze. Safet kazi yake ni kunyang'anya passport za watu feki na kuwauzia watu wengine wakazitumia kwa matumizi yao mbalimbali. Basi aliposikia Ali anataka passport, basi alimuingiza na niambie unataka nini?
Olarak sadece lazım
Yok.
Passport ni ya nini?
Değil.
Akaambia umenielewa vibaya.
Anladın.
Umenielewa vibaya. Simaanishi passport ambayo nataka wewe. Jamaa wana moto kweli kweli yani.
Bu cüzdanın içindekiler için geldim.
Nataka vitu ambavyo vilivyokuwa humu ndani.
İçi boşaldı.
Nimesikia kwamba vimeletwa kwako.
Kimlik.
Passport pamoja na picha vilikuwa ndani humu. Hela hii hapa, nipatie passport.
miyiz? Kayıp cüzdanla iade
Sisi sio polisi, kusema kwamba tutafute vitu vya watu waliopotea na kumpa mmiliki.
gelmişsin.
Kwa hiyo umekuja sehemu tofauti. Ambia sikiliza.
Şu an burada ne yaptığınla ilgilenmiyorum.
Mimi sivutii na biashara ambayo mnayoifanya hapa.
Benim için çok önemli.
Nimekuja hapo kwa ajili ya hii wallet.
Al.
Vitu vilivyokuwa ndani ni muhimu zaidi. Nipe passport kuepuka matatizo.
Sorun çıkacakmış.
Matatizo eh?
Ne yedin lan sen?
We ni nani mpaka uje kunitisha katika eneo langu?
Asabımı bozma benim.
We ni nani? Potea haraka.
Peki.
Ambia vizuri, kwa sababu hutaki kupokea hela, basi hiyo si kesi yangu tena.
Parayı kabul etmedim madem. O zaman bedava.
Nakwambia utanipa hivyo hivyo vitu free. Yaani utanipa bure hivyo vitu. Hapo hapo akanyeshewa pipe.
Sen bir de gelip beni tehdit ediyorsun.
Kwa nini unakuja kunitisha eneo langu? We ni nani?
Seni.
Potea haraka kabla sijakuua. Ali akasoma mchezo. Sijui kama atachomoka hapa leo.
Lan buradan.
Toka nje. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 68 ya Love and Secret. Imenikaa sana sehemu ya 38. Huko tulishapita bwana. Hii ni sehemu ya 68 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja hadi katika sehemu ya 69 ili kuweza kujua nini kienda kutokea kwa Ali.